Akitangaza uamuzi huo, Waziri Kamwelwe ameiagiza Mamlaka ya Usafiri wa Anga TCAA kulitaarifu Shirika la Anga la Kimataifa kuhusu maamuzi hayo na kuhakikisha yanatekelezwa bila vikwazo vyovyote.
Hivyo serikali inatangaza kufungua anga lake rasmi kuanzia leo tarehe 18 mwezi Mei mwaka 2020. Kupitia tangazo hili natamka kuwa ndege zote za kibiashara, misaada, kidiplomasia, dharura na ndege maalum zinaruhusiwa kuruka, kutua na kupita juu ya anga la Tanzania kama ilivyokuwa awali. Tangazo hili linafuta tangazo la tarehe 7 Mei 2020 lililoweka zuio kwa ndege za abiria za mashirika ya kimataifa kuingia nchini.
Aidha, Waziri Kamwelwe ametoa taarifa ya makubaliano yaliyofikiwa kati ya Tanzania na Rwanda kuhusu mpaka wa nchi hizo, ikiwemo kuondoa ombi la Rwanda la kutaka magari yote ya mizigo yanayoingia nchini humo kutoka Tanzania kusindikizwa kwa gharama ya dola za Kimarekani 500.
Wao walivyosema kwamba wataweka dola 500 kwa mtu atakayesindikiza kwenda Rwanda, kwenda Kigali ni kilomita 160. Kwa hiyo sisi tulisema sawa, tunakubali, ila hiyo dola 500 tutaigawa kwa kilomita zilizoko Rwanda, kiwango kitakachopatikana ndo hicho hicho na wao watalipa upande wa Tanzania. Kidiplomasia ndo tunavyokwenda.
Wakati huo huo, Wizara ya Maliasili na Utalii imefungua shughuli za utalii kwenye maeneo mbalimbali ya vivutio, huku waziri wa wizara hiyo Dr. Hamis Kigwangalla akiwataka wageni wanaotembelea vivutio kufuata miongozo maalum ikiwemo kupima virusi vya korona.
Serikali na sekta binafsi tutahakikisha mwongozo huu unazingatiwa na tutafuatilia utekelezaji wake kwa karibu sana. Ni kwa maslahi ya sekta ya utalii kuhakikisha watalii wanakuwa salama muda wote wakiwa hapa nchini. Kwa sababu mwongozo huu umetengenezwa kwa pamoja kati ya serikali na sekta binafsi, hapana shaka kwamba utatekelezwa kikamilifu. Kupitia mwongozo huu, napenda kusema pia mambo makubwa.
Mnamo tarehe 7 Mei, Tanzania iliungana na mataifa mengine kupiga marufuku anga lake kutumika ili kujilinda na maambukizi ya kirusi cha korona, lakini hivi sasa anga hilo liko huru. Kutoka Dodoma, George Mbara, AzamNews.